Hii hapa ni listi ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava ambao wanaishi kwenye mijengo mikali. Cha kunukuu pia na ukikumbuke, naweza nikasema cha kuzingatia zaidi ni kwamba hapa nachokimaanisha si nyumba ambazo wamezijenga tu, ila kwenye hii listi kuna wasanii ambao wamejenga ni mijengo yao, lakini pia kuna wale ambao wameipanga, ila all in all ni kwamba hizi ni nyumba kali ambazo wanazitumia katika maisha yao. Kwa wale ambao wamezijenga pia nitakujulisha kwamba huyu hapa ni mjengo wake, lakini kwa wale ambao wamepanga tutajulishana pia. By the way, na nikukumbushe pia kwamba hii ni listi ambayo imetoka kuanzia mwaka huu, lakini ilikuwa ni 2000 na ilikuwa ni mwezi wa pili kurudi nyuma, 2021 huko. Kwa hiyo usishangae kidogo kama kuna watu wako utakuwa unategemea kuwaona hapa ukaona hawapo, lakini kuanzia mwezi wa pili kurudi nyuma huko 2021 mpaka 2022 mwezi wa pili, wote niko nao hapa. E bana, bila kuchelewesha naanza na nafasi ya 10 mpaka nambari 1. Au nianze moja kuja nafasi ya 10, sema freshi. Ngoja tuanze na hii hapa nafasi ya 10. Bana, nafasi ya 10 yuko dada yetu kipenzi, yeye anaitwa Rosalie. E bana, Rosalie inawezekana hii imekusurprise pia. Ni moja kati ya females kutokea hapa Bongo ambao wanarap na wanafanya mziki poa, lakini wanaishi good sana pia kwenye mijengo yao. So huyo hapo anaitwa Rosalie. Lakini pia niko na nafasi ya 9. Hii pia huenda ikakusurprise, lakini hivi ndivyo mambo zilivyo. Huyu hapa anaitwa H Baba kutokea Mwanza, Mwanza kule. Bwana, inawezekana pia hii hapa ikawa surprise kwako kwamba imekuwaje kumwona H Baba yupo kwenye listi hii hapa. H Baba ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki sana mijengo, ameinvest sana kwenye upande huo, lakini si kwa Dar es Salaam. H Baba yuko na bonge moja la mijengo kule Mwanza Mwanza, na ana nyumba yake moja hivi kubwa sana ambayo inakadiriwa kuwa na pesa nyingi sana sana sana. So huyo hapo ni H Baba. Pongezi mingi pia kwake kwa kuwepo kwenye hiyo hapo top 10 ya kuanzia mwezi wa pili kurudi nyuma huko siku fulani bwana. Nafasi ya 8, guess what, hii hapa imekamatwa na ndugu yetu, brother yetu, yeye anaitwa Juma Jux, ndio anaikamata nafasi hiyo hapo ya 8. E bana, Jux hivi ndivyo alivyofanya kwenye nafasi hiyo hapo ya 8. Lakini pia niko na nafasi ya 7 ambayo huenda pia ikakusurprise, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda bwana. Kuanzia mwezi wa pili kurudi nyuma 2021 huko bwana we, RK Alikiba Forili anakimbiza kwa kukaa nafasi hiyo hapo ya 8, and ana mjengo wake mmoja mkali mitaa ya Tabata hapa Dar es Salaam. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Alikiba hiyo hapo ni nafasi ya 7, akiwa na mjengo wake pale maeneo ya Tabata. Lakini tuna nafasi pia ya 6 ambayo inawezekana pia ikakusurprise, lakini hii kidogo imekuwa si ngeni kwa watu wengi, kwa sababu tunafahamu kwamba ndugu yetu comedian wetu amekuwa ni moja kati ya wale makomedian bora na wanaopiga mwingi ukijumlisha matangazo yake, lakini pia komedi ambazo amekuwa anazifanya. Mwite Joti ambaye anamiliki mjengo wake maeneo ya Kigamboni, Tanzania. E bana, Joti anakamata nafasi hiyo hapo ya 6 kwa kukimbiza pia na mjengo wake ambao unapatikana maeneo ya Kigamboni. Niko na nafasi ya 5. Nafasi ya 5 bwana imekamatwa na comedian mwingine pia kutokea hapa TZA Tanzania. Yeye anaitwa Idrisi Sultan, moja kati ya mabraza ambao waliupiga mwingi sana ile time ya Big Brother. So zile pesa hakuzitumia vibaya kama ambavyo kuna watu walikuwa wanadai huenda brother zile pesa bwana alizitumia vibaya na Madam Wema Sepetu. Lakini Idris pia Sultani yuko na huo mjengo ambao anaumiliki bwana, au vipi? Niko na namba 4 ambayo imekamatwa na ndugu yetu comedian pia, yeye anaitwa Masanja Mkandamizaji. Masanja bwana anadaiwa kumiliki nyumba nyingi sana za kupangisha, lakini pia nyumba yake ambayo anaishi ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha poa sana na kwenye nyumba ya gharama pia, yani sio kitoto. Lakini pia nyumba yake Masanja inapatikana huko huko Kigamboni TZA Tanzania. E bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So Masanja yuko hapo na namba yake. Huenda pia baadaye tukajumlisha pia mpaka makanisa, ni kwamba ni mchungaji yupi mwenye kanisa poa au vipi? Lakini pia nafasi ya tatu, guess what, hii imekamatwa na braza yangu anaitwa Samagori. Huyu hapa ni Samata. That's why nimekujuza pia kwamba Hii ni listi ambayo imechanganyikana kidogo, ni watu mashuhuri pia wengine wapo humu ndani, ukiachana na Bongo Flava peke yake, kwa sababu kuna wasanii pia wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia wapo comedian, bila kusahau watu kama unamuona hapa Samatta ni mcheza mpira huyo. So kuna watu wamemix kidogo, lakini yote kwa yote ni kupata ile listi ambayo imekamilika, inahusisha sana watu mashuhuri. Nafasi hiyo hapo ya tatu kamatwa na Samatta. Nafasi ya pili, hii ni nafasi muhimu pia watu kuifahamu. Ningekuwa na I think kama ungeweza kuguess basi ingekuwa inapendeza sana. Sema freshi. Fahamu pia kwamba nafasi ya pili imekamatwa na ndugu zetu wenye mahusiano yaliyodumu muda mrefu bila kuwahi kuvunjika tangu wameanza kuishi pamoja. Hawa hapa wanaitwa Navy Kenzo. Navy Kenzo amekamata nafasi hiyo hapo ya pili kwa kumiliki mjumba mmoja hivi mbovu sana wa kifahari ambao unakadiriwa kwa takribani milioni 700 za Kitanzania zimetumika kukamilisha mjengo huo ambao wanautumia na kuishi siku zote. Pale ndani pia kuna studio yao ambayo wamekuwa wakiitumia kila siku. So hao hapo Navy Kenzo wanakamata nafasi hiyo hapo ya pili au vipi bwana? So unafikiri nafasi ya kwanza inaenda kwa msanii gani ambaye atakuwa anaongoza hii list? Yaani kawabeba hawa wote mgongoni ukiachana na Navy Kenzo. Nimekujuza nafasi ya 10 ni Rosa Ree, nafasi ya 9 ni H Baba, nafasi ya 8 ni Jux, nafasi ya 7 ni Alikiba, nafasi ya 5 ni Idris Sultani, nafasi ya 4 ni Masanja Mkandamizaji, nafasi ya 3 ni Samatta Samagor, mwite hivyo. Lakini pia nafasi ya pili nimekujulisha wanaitwa Navy Kenzo. Nimemsahau nani hapo kwenye hii list bwana we? Sema ni sawa pia bwana. Nafasi ya kwanza inakamatwa na mkali ambaye amekuwa akikamata hizi nafasi mara zote kila listi inapotoka, haijalishi ni wapi wapi, lakini imekuwepo nafasi yake hapo muda wote. Yeye anaitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, ndio brother ambaye anatukimbizia nafasi ya kwanza. Nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz kwa kujengwa tu na mwenye nayo inakadiriwa kujengwa kwa takriban shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Inapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Guess what, atakuwa analipa kodi kiasi gani? Ni kutoe hofu pia kwamba itakuja listi ya wasanii ambao wanaishi maisha freshi na kwenye nyumba za kifahari ambayo inatoka kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwakani huko. Nafikiri hapo ndipo utawaona ndugu zako kina Vanny Boy, kina Harmonize, kina Zuchu pia utawaona wapo nafasi za ngapi. Lakini nafasi ya kwanza bila shaka bado Tubadi Simba nafikiri ataendelea kuikimbiza vizuri tu. Bwana, hii ndio nafasi yetu na top 10 ya kwetu ya leo juu ya maisha ambayo wanaishi wasanii wetu bwana, au vipi? So endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. See you next time.